Waache tu siasa dogo ati ya kuniambia nikikuja Maragwa kuunganisha ama kushikana na Wamaua tukisaidia watu wa bodaboda, sisi ni tangatanga. Lakini jana niliona wameenda Kisumu, hawa ambao wanajiita Empress, alafu gari zao zote zimechorwa picha ya Raila, alafu imeandikwa Daughters of Raila. Kwa hivyo waache kutuvutia white, watuambie ukweli, wao wanafanyia Raila campaign, waache kuchanganya wananchi hapa mashinani. Nataka kusemea hapa Murang'a, mimi napea Uhuru Kenyatta, rais wangu, heshima ya juu sana. Yeye ni kiongozi wetu na namuheshimu sana. Na mimi I want to say categorically, I support all the agendas. Zingine watu wakiona kijana wa hasra ni kama anaendelea sana, wanapeleka mishenee huko katika serikali, wanasema Wamaua, Ndindi Nyoro, Alice Wahome, ati kama kuna pahali yeyote ambaye Wamaua ama Alice ama Ndindi Nyoro ama Jane Kihara ashaisimama pahali akapiga rais wetu, watoe hiyo video, mimi nitajiuzuru kama iko. Kwa hivyo watu waache fitina. And I also want to say, mimi sitatishwa tukienda 2022. Na sitaogopa ati niseme mchana ati usiku na nyamaza. Tukielekea 2022, na mimi nimesikiza watu wa Kiharu, nimesikiza watu wa Maragwa, Tajirai murasapotio niguo meiguire. Sisi hatuna ubaya na mtu, lakini mtu anasikizanga ground. Niĩ ndathiĩ Kiharu thiaga ngĩthikagĩrĩria andũ marauga atĩa, nĩguo ngakoragwo ndĩraria ũrĩa marenda. Yote ambaye Mkenya wa kawaida anaweza fanya, hatutaitikia mtu wa nchi ingine akuje afanye. Na hiyo hatuogopi, hata wakitaka pia mimi kunishika wanishike, tutakaa ndani na Jaguar. Lakini mimi kama kijana, mimi niko na CV zimejaa kwa ofisi yangu, niko na store ya kuweka CV. Alafu unaniambia mtu anatoka Tanzania, mtu anatoka China, mtu anatoka nchi nyingine yeyote, anafanya kazi ambayo wa kwanza hajapewa license ya kufanya, na ya pili hiyo kazi ananyang'anya kijana Mkenya ambaye anaweza ifanya. Na sisi tunapenda our neighbors, Tanzania, hata China tunawapenda, tunapenda nchi zote, lakini hata hizo nchi zote zinajipenda kuliko vile wanatupenda. Kwa hivyo pia sisi lazima tujipende kuliko vile tunawapenda pia. Na mimi kama mbunge ambaye ni hasla, ambaye alizaliwa na hasla kama hawa wanaendesha bodaboda, ambaye alijisomesha shule kama hasla, I want to tell you, we are mobilizing all the members of parliament. Maneno ya bodaboda na insurance hatutakubali. Na hii sio yangu peke yangu. Sisi tunaongoza wajumbe wote katika bunge na tumesema ya kwamba anything that comes to increase the cost of the people in the informal sector and especially bodaboda riders, hiyo hatutaitikia, kwa sababu nyinyi wote mkitoka katika hii kazi ya bodaboda mtapata kazi nyingine wapi? Kwa hivyo serikali katika budget waweke pesa kando, waite Global Insurance Fund ambayo mtu wote amepatikana na ajali kwa bodaboda, pesa yake itakuwa inatolewa hapo, lakini si kwa mfuko ya mafukara na mahasla ambao ni wa.